Usilo liweza. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Baba, nashukuru kwa upendo wako, nashukuru kwa neema yako. Neno lako linasema maana uweza wa Bwana ulikuwa pale ukiponya. Nami nashukuru kwa sababu uweza wako uko mahali hapa, uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu uko mahali hapa Baba, ukiponya na ukiokoa. Baba, naweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Haleluya, naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna kitu kabla hatujaendelea. Ninayo familia yangu ambayo iko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyoongea kwamba mimi nina watoto wanne, wa kiume watatu, wa kike mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hapa mbele ya madhabahu ya Mungu wako vijana wangu wawili na mke wake ambao ni kijana wangu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu ambacho nataka mchungaji wangu aweze kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kwamba tumezaa watoto ambao wanakulia kwenye wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye wokovu wetu wazazi, inafika wakati wanakuwa watu wazima, hatuwaingizi kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa lugha nyingine, wao kama wao wakili mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema kwamba roho ya baba ni mali yangu na roho ya mwana ni mali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwamba lazima ifike wakati wazazi wanapofika watoto kwenye umri wa kujitegemea, tuwafundishe na wao wakili kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba nimekuwa nikiongea nao kwa muda mrefu sana habari ya kumkiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda fulani walipita kwenye changamoto fulani ambayo nimemwambia mchungaji wangu aweze kuwaombea, maana mke wake alikuwa na ujauzito, lakini bahati mbaya ule ujauzito kwa umeharibika. Bwana asifiwe sana. Alienda kusaidiwa kule Mloganzila. Na hiyo nikamwambia kwamba lazima muombewe na wachungaji. Sisi tuliookoka, inapotokea jambo kama hilo, huwa hatuendi kwa waganga kienyeji, huwa tunaenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ile roho isirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nitawaomba waje mbele wote watatu, halafu mchungaji wangu nitaomba uende uwaongoze sala ya toba, halafu uweze kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yuko mwingine ambaye ni mdogo wao, yuko kwa kaka yake, yeye amemaliza form 4, anasubiri matokeo au matokeo yameshatokea, anasubiri kupangiwa kwenda kusoma. Bwana asifiwe sana. Karibuni vijana, naomba mje mbele. Ninyi vijana wa mchungaji Joeli, hebu naomba msimame jamani, mpe makofi Yesu kwanza. Naomba msimame. Bwana Yesu asifiwe. Basi yote ni njema. Karibuni mje mbele hapo, karibu wa mchungaji uweze kwenda kuwaombea. Bwana asifiwe. Huyo ndio mkubwa. Alafu kuna mwingine ambao yuko nyumbani ambao nilisema anasoma Kampala pale, alafu anamwachia huyo hapo, na mwingine ambaye ni binti. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Naomba waweke mikono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame kwa tendo hili. Malaika mbinguni wanafurahi mtu mmoja anapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, mbingu zinasimama. Yaani utendaji wa mbingu, utendaji wake kazi, anapoona yupo mmoja ambaye duniani anamkiri Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yake, shughuli zingine zinasimama. Wanaangalia kwanza jambo hilo kwa mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Sijaona vitenge hapa.
Haleluya.
Sijaona vitenge.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu.
Sijaona vitenge.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijaona kanga, sijaona maua.
Hallelujah. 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 Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Thank you, the Lord. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana uzima. Baba ni asante. Oh, hallelujah.
Basi vijana wetu, naomba tupige magoti hapo.
Hallelujah, Bwana Yesu. Baba, pokea sifa na utukufu.
Naomba tupige magoti.
Kiomba na kushukuru katika jina la Yesu.
Mungu awabariki sana
Hallelujah, Bwana Yesu.
kwa uamuzi huu.
Hallelujah, Jehovah.
Chagua fungu jema.
Jehovah El Shaddai. Jehovah Nisi. Jehovah Gomola.
Basi naomba nikuongoze sala ya toba
Hallelujah.
kwa maana ya kumkiri Yesu Kristo.
Hallelujah. Katika jina
Kwa maneno machache hapa natumia Biblia, kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza.
la Yesu. Katika jina.
Tutasoma mistari michache hapa.
Hallelujah.
Utasema baada ya kusema mimi.
Hallelujah, Bwana Yesu.
Anasema, E Bwana unirehemu,
Hallelujah, Bwana Yesu. Hallelujah, Bwana Yesu.
Ee Bwana unirehemu.
E Bwana unirehemu, sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako,
Ee Bwana unirehemu. Sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako,
uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase
uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, unitakase
Hallelujah.
dhambi zangu,
Katika jina la Yesu.
dhambi zangu, maana
maana nimejua mimi
Hallelujah.
mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo,
Wewe ujulikanaye kuwa una haki
Hallelujah, Bwana
na kuwa safi utoapo hukumu.
na kuwa safi, toa hukumu.
Mstari wa 5, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu.
Mama yangu
Mama yangu
alinichukua mimba hatiani.
alinichukua mimba kati yangu.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa.
Hallelujah, Bwana Yesu. Baba, pokea sifa na Hallelujah, Bwana Yesu.
Sema asante Yesu kwa kuniponya, kwa kuniokoa siku ya leo, siku ya leo.
Asante kwa kuniponya, kwa kuniokoa siku hii ya leo, siku hii ya leo.
Mimi Fanueli, mimi Fanueli, mimi Fanueli, mimi Zulfa, mimi Zulfa.
Hallelujah. Jina la Yesu. Hallelujah, Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Asante Yesu,
Hallelujah, Bwana Yesu.
Asante,
ninakushukuru,
Hallelujah.
ninakushukuru.
ninaomba unipokee.
Ninaomba unipokee.
Futa majina yangu katika vitabu vya hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa majina yangu katika kitabu ya hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Tangu leo ninamkataa shetani na kazi zake zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangu leo ninamkataa shetani kwa kazi zake, kwa jina la Yesu.
Nitakutumikia Yesu, nitakutumikia Yesu.
Namtumikia Yesu, nitakutumikia Yesu.
Ninaomba unilinde na kunitunza kwa jina la Yesu, amen.
Naomba unitunza jina la Yesu. Amen.
Kanisa, sema kitu kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa.
Hallelujah.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, unaweza, unatosha. Tunakushukuru Yesu kwa tendo hili ambalo Bwana wanawako wamefanya siku ya leo, kwa damu ya mwanakondoo Yesu uliye hai. Ninaomba uachilie uhai ndani mwao, ninaomba uachilie uhai ndani mwao kwa jina la Yesu. Kwa vinywa vyao wamelikiri jina lako, kwa kinywa chao wamelikiri jina lako ya kwamba wewe ni Mwokozi, ni Mwokozi juu ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina
Zitatosha na ikiwezekana zinaweza zikabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo letu ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo, tunaenda kujifunza ujumbe wa somo unasema namna unavyoishi au unavyoyaishia maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Namna unavyoyaishia maisha yako ya wokovu, ai namna unavyotembea kwenye maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namna unavyotembea kwenye maisha yako ya kiroho au namna unavyoishi ndani ya maisha yako ya wokovu. Kutangaza kuokoka huwa ni hatua ya kwanza ya kuingia kwenye familia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna hatua ambazo huwa tunaanza kutembea nazo. Hizo hatua ndizo zitakazotufikisha kwenda kumwona Mungu, au hizo hatua ndizo zitakazowafanya watu wanaotuangalia nje au watu waliotusikia kwamba tumeokoka watatukubali na kutuamini kwamba hakika huyu mtu ni kweli alivyotangaza ameokoka, ni kweli ameokoka. Kwa sababu kuna maisha watakuona unayoyaishi, lakini kama maisha huyaishi sawasawa na ulivyotamka, hawa watu wataudharau wokovu wako, watasema huyu mtu hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kile kitabu cha Efeso 4:17. Twende haraka haraka, Efeso 4:17. Mwingine afungue kitabu cha Wakolosai sura ya 3 kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa 10, nitasoma mwenyewe kwa haraka, na Ebrania sura ya 12 mstari wa 25 hadi 26. Tuanze na Efeso 4 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili na nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya domo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Amen.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Vae utu upya ulioumbwa kwa.
Ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi nasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nasema neno hili tena nashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena shuhudia tangu sasa msienende kama mataifa waendenavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikisha na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani wao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao akisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuifuata tamaa zenye kudanganya, mfanywe upya katika nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaokoka kuna maisha ambayo tuliyaishi. Kila mtu akiongea maisha yake ambayo aliyaishi kabla hajaokoka, unaweza ukashika sikio ukasema hakika haya maisha hayafai. Lakini baada ya kuokoka tayari kuna maisha ambayo tunafundishwa. Biblia inasema kwamba watu ambao hawajaokoka kwanza mioyo yao imekufa ganzi. Unajua ganzi ni kitu ambacho kinamfanya mtu asione uchungu. Ganzi ni kitu ambacho kinafanya, yani hata kama utakatwa na kitu chenye ncha kali hutajisikia maumivu. Na Paulo anasema watu hawa ambao hawajaokoka, au wewe kabla hujaokoka, kuna maisha ambayo uliyaishi, hata kama wengine waliona yanaumizwa au yanaumia, lakini wewe hujisikia maumivu Kwa sababu moyo wako ulikuwa umekufa ganzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini sasa Biblia inasema hivi, ikiwa tumemsikia Kristo na tumefundishwa, inabidi tuvue ule utu wa zamani. Yaani yale maisha ya kale inabidi tuyavue, tukavae maisha mapya yaliyoumbwa kwa namna ya kimungu. Yaani tuvae zile tabia za Mungu au tuvae ile mienendo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wameokoka lakini bado ni wazinifu. Maana huyo mtu bado hajavaa maisha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu ameokoka lakini bado ana maisha hayo. Mtu ameokoka bado ni mtukanaji. Mtu ameokoka bado ana lugha mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Ibrania 13:16, Biblia inasema na tumpe Mungu sifa daima, yaani tunda la midomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini kitabu cha Ibrania kinamwambia mtu aliyeokoka kwamba tumpe Mungu sifa daima, yaani tunda la nini? La midomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe hata lugha zetu lazima zimtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma Biblia sehemu nyingine inasema kwamba tunazungukwa na wingu la mashahidi. Yaani kuna mashahidi wanaotuzunguka kwenye makazi yetu, kwenye biashara zetu, kwenye ofisi zetu. Yaani kuna wingu la mashahidi wanatuzunguka, wanatufuatilia maisha yetu, wanaangalia namna tunavyoishi, wanafuatilia hata ongea yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maana kwamba Mwebrania anasema kwamba na tumpe Mungu sifa daima, yani tunda la nini? La midomo. Maana tayari kuna matunda, yani lugha yako inaweza kumfanya mtu abadilike. Lugha yako inaweza kumfanya mtu yani aendelee kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kijana mmoja kule kwetu alikuwa anajiita ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na mamizaha mengi sana. Yaani alikuwa na mamizaha, yani mamizaha, mamizaha, mamizaha. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kumbadilisha mtu aache dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi namba 1 ule mstari wa kwanza, Daudi anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye nini? Pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye huitafakari mchana na usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kwenye vijito vya maji, uenezao mizizi kila eneo. Na Daudi anasema na kila atakalolitenda atafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kuna maisha mengine yanaweza kuzuia usifanikiwe kwenye mawazo unayoyawaza kwa ajili ya faida yako. Bwana Yesu. Yale maisha ya zamani, kuna watu wengine walikuwa ni wavuta bangi, kuna watu wengine walikuwa ni wakorofi, kuna watu wengine walikuwa ni wazinifu, kuna watu wengine walikuwa ni wachawi, kuna watu wengine walikuwa ni waganga wa kienyeji. Yaani kila mtu kabla hajaokoka alikuwa na maisha yake aliyoyaishi. Lakini Biblia inasema baada ya kuokoka haya maisha lazima uyavue, uvae utu upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninazo dakika kama 13. Hebu fungua kitabu cha Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai 3. Bwana asifiwe sana. Wakolosai 3 kwanza ule mstari wa 5. Hebu soma.
Watano mpaka ngapi?
Kolosai 3 kwanza mstari wa 5. Hebu soma.
Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matukano na matusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuta mtu ameokoka anamuita mtoto kwa tusi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani mtu ameokoka anamuita mtoto kwa nini? We mshenzi njoo hapa. Bwana asifiwe sana. We mjinga njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba Nanyi zamani mliishi kwenye maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mliishi kwenye maisha hayo, anasema kwamba tuvifishe viungo vyetu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uasherati maana kwenda nje ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzinifu, unafanya tendo la ndoa kabla hujaolewa wala kuoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu bado unaimba kwaya, bado unakuja kanisani, bado unajifanya sijui una chama chochote, umejiunga kwenye idara yote kanisani, halafu hayo maisha bado unayaishi. Nasema yani viungo, yani vile viungo vinavyokusurutisha utamani hayo maisha lazima uvifishe. Maana kwa lugha nyingine uvitiishe, ili kwamba kama kuna mawazo yanakusukuma ufanye uasherati wewe ulioa au uliolewa, yale mawazo lazima uyatishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au wewe binti ambaye hujaolewa, wewe kijana ambaye hujaoa, lazima hayo mawazo uyatishe. Lazima uambie mwili kwamba mimi nimeokoka, maisha hayo mimi siwezi kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo wengi makanisani wanaojiita wameokoka bado ni waasherati. Kwa lugha nyingine, mwanamke wa mtu ameolewa bado ni mwasherati, mwanaume wa mtu ameoa bado ni mwasherati, binti hajaolewa bado ni mzinifu, sijui kijana hajaoa bado ni mzinifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, mbingu hutaiona hata kama utaimba kama malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Mpe Yesu makofi mengi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuuvae utu upya. Hebu tumalizie na Ibrania 12:25. Lazima tuvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya kimungu. Yaani watu wavune matunda kwetu. Hivi unaonaje unafanya mizaha na hao unaokaa nao kwenye biashara zako au unaofanya kazi nao kwenye ofisi yako, halafu ghafla mtu huyo huyo anayefanya mizaha ghafla anaanguka mapepo hapo, halafu anakuambia mtumishi, kazi hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utashangaa unaanza kujikanyaga kanyaga kwa sababu ile nguvu ya Mungu hauna. Hebu soma.
Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatukuokoka sisi,
Hatutaokoka.
hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitaitetemesha si nchi tu, bali mbingu pia.
Amen. Unajua siku ile Yesu alivyokuwa anakata roho pale msalabani, Biblia inasema akapaza sauti akasema, Eloi Eloi lama sabakithani. Biblia inasema pale jua likazimika, anasema likatokea tetemeko kubwa. Anasema kwamba hata miamba ikapasuka na watakatifu wengi waliokuwa wamelala wakatoka kwenye makaburi yao. Maana sauti yake siku ile ilitetemesha nchi. Biblia inasema kwamba hata jua lilizimika, hata makaburi yalifunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tayari ile sauti anasema kuna wakati unakuja, sio kwamba ni siku ile itetemesha nchi tu. Anasema kuna wakati unakuja ambaye na mbingu itatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ujio wa Yesu atakapokuwa anakuja, siku alivyokuwa anakufa msalabani aliitetemesha nchi, lakini ujio wa pili na mbingu itatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kipindi Yesu anakuja duniani, Biblia inasema kwamba alikuja kama mwanakondoo apelekwayo nini? Machinjioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hakufunua kinywa chake, anasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Lakini mara ya pili Bwana Yesu atakuja kama hakimu na mhukumu, sio kama mwanakondoo tena. Atakuja kama hakimu na mhukumu. Maana tayari atakuja akiwa amebeba mamlaka ya kumhukumu mwanadamu kwa yule ambaye hajataka kwenda kwenye sheria zake. Ndio maana kwamba hapa Mwebrania anasema hivi, ikiwa Hebu soma. Yeye atuonyaye. Hebu soma.
Mstari wa 25.
Soma ndio.
Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina nani ambao hawakuokoka kipindi kile ambacho walionywa? Ukisoma Biblia inasema kwamba kipindi kile watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wakila kufanya nini? Na kunywa, wakioa na kuolewa, lakini siku ile Sodoma inateketezwa, watu wengi hawakujua, lakini walionywa. Anasema ikiwa siku ile, siku za Nuhu, watu walioa, waliolewa, walijenga, lakini Nuhu akiingia kwenye safina watu wasijue. Sasa Nuhu alionya miaka 120, lakini wale watu hawakutaka kufanya nini? Kumuelewa. Anasema sasa kama wale watu ambao walishindwa kumuelewa Nuhu na Mungu akawaangamiza, ndivyo ilivyo hata kizazi cha leo. Yale yaliyofanyika kipindi cha Nuhu na ndivyo tunayofanya leo. Tunaoa, tunaolewa, tunajenga, tunauza. Yani ile michakato yote ya kibinadamu tunaifanya, lakini tunasahau kwamba kuna maisha baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ayubu anasema kama nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, tena nitarudi huko nili nini? Niliuchi. Sehemu nyingine Bwana Yesu anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishia. Lazima Mungu kwanza, mambo mengine ndio yafuate. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niambiwa saa 3:20, lakini naona bado dakika 5. Naomba hebu tumwambie Bwana kwamba yeye anasema kwamba tusipojiepusha na maonyo ambayo Bwana Yesu anatuonya. Yesu anatuonya wale wenzetu wa kale, Sodoma na Gomora walionywa, watu wa ulimwengu wa Nuhu, lakini kuna watu wengine walikataa. Ndivyo ilivyo hata leo. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 5 kwamba anasema nendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Anasema matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati, uzinzi, uadui, ibada ya sanamu. Ameorodhesha pale mambo mengi sana. Anasema watu watenda mambo hayo, hakika nawaambia hawatauona ufalme wa Mungu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi wewe
Nikitazama jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uweza wako,
nyota ngurumo vitu vingi viumbavyo oro yangu na
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
ikuimbie ulivyo oro yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
na ikuimbie wewe ulivyo.
ulivyo mkuu.
Hebu tuende mbele za Bwana, hebu tuende mbele za Bwana. Kama kuna maisha ambayo unaishi kupitia somo hili ambalo tumejifunza, hebu mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akurehemu, mwambie akujaze Roho yake Mtakatifu ili uweze kuukabili mwili siku moja ukaweza kwenda kumuona Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya upendo. Neno lako linasema kwamba tena nasema enendeni si kama wale wanaoendevya wale watu wa mataifa ambao mioyo yao imetiwa giza, lakini Mungu anasema sivyo ulivyotufundisha sisi. Ikiwa tumejifunza ukasema tuvue utu wa kale tukavae utu upya. Neno akasema kama Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni asante. Hata Bwana Yesu pale ulipokuwa pale kwa Pilato ulisema mimi nimeleta ile kweli, nao unataka kuniua kwa ajili ya kweli. Ninajua Yesu umeleta kweli ili tutembee kwenye kweli. Baba, pokea sifa na utukufu, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.